Waziri wa Uchukuzi Makame Mbarawa leo amefanya ziara jijini Dar es Salaam kukagua miradi mbalimbali ya ujenzi wa barabara inayoendelea, ambapo ametembelea mradi wa barabara ya mwendokasi BRT namba 2 eneo la Kamata kwenye makutano ya barabara ya Nyerere, huku mradi huo ukikamilika kwa asilimia 66. Waziri Mbarawa wakati akizungumza na waandishi wa habari amesema mradi huo unategemewa kukamilika Februari 2023, huku ukihusisha ujenzi wa madaraja ambao unatarajiwa kupunguza kero ya msongamano wa magari.
Itapofika mwisho wa mwezi wa Februari, mradi huu utakuwa umekamilika kwa asilimia 100. Ninalowaomba kwanza wahandisi wetu wanaosimamia, consultant ambao sisi tumemwajiri, TANROADS pamoja na mkandarasi, wahakikishe wanaendelea kujenga barabara hii na kusimamia kwa viwango tulivyokubaliana kwenye mkataba. Na mpaka sasa hivi kazi ni mzuri, nao waendelee kusimamia. Na sisi kama wizara tutakuwa tunapita kama tulivyopanga. Kwa mfano mimi nitarudi tena baada ya miezi 2, nitarudi tena baada ya miezi 2 tena, nitakuwa napita kila mara kuhakikisha kwamba ile spidi ambayo tumeanza nayo sasa haiwezi kusimama. Kwa sababu tusipopita wakandarasi wanaweza kulalala, lakini kila tukipita tukawashtua kidogo ndio wanakuwa na nguvu zaidi na wanafanya kazi vizuri. La mwisho, itakuwa ni mtu ambaye sina fadhila kama sitomshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kutujengea miundombinu ya kisasa. Na nyinyi ni mashahidi. Leo mnaona miundombinu kila pahala inajengwa. Hii anafanya kwa mapenzi makubwa alionayo kwa Tanzania. Sisi kama wizara tunaomba, tunamshukuru sana na tutaendelea kuchapa kazi kuhakikisha kwamba miradi hii inamalizika kwa wakati kama ilivyopangwa, pia na ubora uliotakiwa.